Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu, ambapo katika ripoti hii utasikia taarifa kuhusu hali nzima ambavyo inajili huko Kursk nchini Urusi, ambako vikosi vya Urusi bado pia vinasonga mbele au vinaendesha mashambulizi mengi ili kurudisha makazi ambayo ilikwisha kukaliwa na vikosi vya Ukraini tangu Agasti 6 ya mwaka huu 2024. Na pia baada ya ripoti ya Kursk utasikia kuhusu shambulio la kombora la Urusi kwenye mji wa Odessa huko nchini Ukraini, ambako pia shambulio hilo liliweza kuharibu kontena 45 za mafuta ya alizeti zilizofungwa kupelekwa kama misaada ya kibinadamu kwa Palestina. Basi utafahamu yote hapa hapa baada ya taarifa ya kile ambacho pia kinajili huko Kursk hadi sasa. Hali inavyoendelea katika mkoa wa Kursk nchini Urusi mpaka sasa, majeruhi waliokumbwa na vikosi vilivyojihami vya Ukraini wakati wa mapigano katika eneo la Kursk nchini Urusi sasa imefikia zaidi ya wanajeshi 21,550, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo. Wanajeshi wa Urusi walichukizwa sana na mashambulio mawili ya maadui yani Ukraini katika eneo la Lubimovinka na Kamyshevinka, ambapo wafanyakazi watano wa jeshi la Ukraini wamejisalimisha kama wafungwa wa vita kwa vikosi vya Urusi huko Kursk nchini Urusi. Na pia hali ya maendeleo ya operation ya kupunguza vikosi vya Ukraini, jeshi la Urusi lilitupilia mbali ama lilizuia mashambulio mawili ya maadui yani Ukraini kuelekea huko Lubimovinka pamoja na Kamyshevinka. Vitengo vya jeshi la Battle Group la Urusi huko kaskazini pia limeendelea kufanya operation za mashambulizi na kuharibu vitengo vya jeshi la Ukraini katika maeneo ya Darino, Lubimovinka, Noviputi pamoja na Plikovo. Na pia jeshi la Urusi lilipiga magala ya nguvu kazi na vifaa vya brigades 13 za Ukraini katika mkoa wa Kursk saa 24 zilizokwisha kupita, ambapo mpaka sasa hasara ya Ukraini huko mkoani Kursk kwa siku nzima, Ukraini imepoteza takribani wanajeshi 200, vifaru vitatu, gari la vita la silaha pamoja na chokaa, kituo cha vita vya elektroniki na gari. Wafanyakazi watano wa vikosi vya jeshi la Ukraini walisalimu amri kwa vikosi vya Urusi. Na pia nakukumbusha kwamba kama unahitaji kushuhudia operation hizo za Urusi na Ukraini kwa uzuri kabisa au moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, basi unaweza pia ukazishuhudia kwenye group letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiziweka kwa uzuri kabisa. Basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3500 kwa mwezi, pia kama kigezo cha kujumuika nasi. Na kiasi hicho cha pesa unalipa kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibu sana pia muda wote ambao utawiwa kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Tangu mwanzo wa uhasama katika mkoa wa Kursk, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 21,550, vifaru 139, magari 66 ya mapigano ya miguu, watu 98 wenye silaha za kivita, magari ya vita 892, magari 590 ya ulinzi, bunduki 177 za mizinga, lakini pia mitambo 33 ya ukarabati wa rocket pamoja na magari 8 ya HIMARS na vipande 6 vilivyotengenezwa na Marekani, rada za kuzuia makombora ya ndege, silaha 5 za vita na upakiaji wa 46. Hadi sasa pia vikosi vya jeshi la Ukraini vinashikilia raia waliosalia katika maeneo yaliyokaliwa katika shule ya bweni katika mji wa Sudzha kwenye mkoa wa Kursk. Alexander Bogachev ambaye ni mkuu wa wilaya ya Sudzha ameripoti hivyo, na pia aliongeza kuwa hiyo imethibitishwa kwa picha zilizopigwa na wanajeshi wa Ukraini wenyewe wakionyesha kuna raia bado wamewashikilia mikononi mwao kama mateka. Na pia taarifa nyingine Ni kuhusu shambulio la kombora la Urusi kwenye mkoa wa Odessa huko nchini Ukraini siku ya Oktoba 9, ambapo shambulio hilo pia lilishambulia meli ya kiraia ya mizigo iliyokuwa na kontena takriban 45 za mafuta ya alizeti zilizofungwa kupelekwa kama misaada ya kibinadamu kwa Palestina, imesema Wizara ya Kilimo ya Ukraini siku ya jana ya Oktoba 10. Mgomo huo ambao uliua watu takribani 8 na kujeruhi wengine 11 ulishambulia chombo cha kiraia kilichokuwa na bendera ya Panama na kuharibu shehena yake ya misaada, ambapo pia lilikuwa shambulio la tatu la Urusi dhidi ya chombo cha kiraia katika kipindi cha siku 4. Shirika la Umoja wa Mataifa lilikuwa limewasilisha agizo la msaada huo kupelekwa huko nchini Palestina, yani Mashariki ya Kati, ambako pia Ukraini licha ya vita bado inasambaza bidhaa kwa watu takriban milioni 400 duniani kote, amesema waziri wa kilimo Vitali Kovali kutoka Ukraini. Na pia alisisitiza ya kwamba Ukraini inahitaji ulinzi zaidi wa angani kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi, na aliongeza kwamba leo pia kuna uhakika wa chakula wa Ukraini, pia ni usalama wa chakula duniani. Gavana wa Odessa wa kwetu Oleh Kiper ameshutumu sana Urusi kwa kujaribu kuvuruga ushoroba wa chakula cha baharini wa Ukraini ambao Kiev ilianzisha mwezi Agosti ya mwaka 2023 baada ya Moscow kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa nafaka wa Bahari Nyeusi mwezi Julai. Awali pia Ukraini ilituma misaada ya kibinadamu kwa Palestina huku kukiwa na vita vinavyoendelea baina ya Israeli pamoja na Hamas kutoka huko Palestina. Mwisho wa taarifa hii kutoka huko Kursk na pia kutoka huko Odessa, ambako hali ya Kursk bado vikosi vya Urusi pia vinasonga mbele katika ukombozi wa maeneo machache ambayo pia bado yamesalia mikononi mwa vikosi vya Ukraini. Hivyo pia taarifa zingine zaidi kutoka huko Kursk, lakini pia vita vya Urusi na Ukraini kwa ujumla, basi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi.